Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mtatu tumekutana hapa zote za kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi. Mange Kimambi ameamua kuandika taarifa ambayo inamhusu ya Haji Manara pamoja na mke wake ambaye ni Ruby. Unajua zile Mange Kimambi anakwambia hili penzi au hii ndoa ya Haji Manara pamoja na Ruby au Ruby mwenyewe haitokuja kufika popote kwa sababu ya vitu ambavyo Haji Manara huwa anavifanya kwenda kwa mke wake. Unaambiwa si mara moja by the way, Haji Manara ashaandikwa mara nyingi sana na Mange Kimambi kuhusiana na ndoa yake yeye pamoja na Ruby. Baada ya kuwa ameachana na Rushaynah, sasa Ruby tena unaambiwa hii ndoa iko kwenye hatihati. Yaani manake muda wowote Haji Manara pamoja na mke wake ambaye ni Ruby basi wanaweza wakaachana. Ni mambo mengi sana yanaendelea, mambo mengi kweli kweli. Yaani ni kwamba unaambiwa sometimes Haji Manara anakuwa akiposti let's say wako pamoja na mke wake akitaka kuonyesha watu kwamba yuko sawa. Lakini ni kwamba anakuwa amemlazimisha mkewe kwamba afanye hiki, inabidi uonyeshe tabasamu, lakini ukweli ni kwamba ndani ni pachungu, ndani panawaka moto. Yaani Ruby hana furaha kabisa kuwa na Haji Manara. Anawishi, anatamani muda wowote kama ingewezekana wangeachana at any time, wanasema kwamba muda wowote wangeachana kabisa. Ni kwamba dada yetu, shemeji yetu hana furaha hata kidogo, mke wa Haji Manara. Sasa kuna video hapa, kuna video ambayo imeweza kupostiwa na imepostiwa na Mange Kimambi. Ni video by the way ambayo siku ya jana Haji Manara pamoja na wafanyakazi wake wote wa media yake ya Manara TV walikuwa wakitimiza siku 100 toka wameanza kufanya kazi rasmi. Wasa mambo yakawa ni mengi, lakini Mange Kimambi akawa amepost taarifa ambayo inamhusu mwanadada Ruby pamoja na Manara. Mambo yalikuwa ni mengi kweli. Alikuja akisema kwamba yeye Mange Kimambi aliweza kusema kwamba aliweza kuposti picha ya kwake Ruby na akaja akasema kwamba baraa la Ruby wa Manara. Anasema jamani, mambo ni makubwa sana, wai faster uende ukaangalie. Rushaynah hakukosea mama, sasa hivi ni muda walokusema kuomba kwamba Rushaynah hukukosea. Sasa ni muda walokusema kukuomba msamaha. Watu wote ambao walikuona wewe ni mjinga Rushaynah kujikataa kwa Haji Manara, basi sasa hivi inabidi wakuombe msamaha. Wakimaanisha kwamba Rushaynah maamuzi ambayo aliyafanya yalikuwa ni ya kweli. Ruby sasa hivi hana furaha kabisa kuwa na Haji Manara, muda wowote anaweza kujikataa. Sasa akawa amepost hiyo video ikimuonyesha Haji Manara na mke wake, alikuwa live Instagram, alafu akawa ameposti mwanadada Mange Kimambi. Hebu tuangalie kwanza video hapo tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa.
Amedili na bosi, kitu ambacho ni upumbavu. Hii kitu imenikera sana na inaniumiza kwa sababu kwanza kuna wakati sana Amina nitamwambia Amina pumzika, lakini nampumzishaje mtu ambaye ndani ya siku 100 akafanya haya? Hakuna online TV yoyote ambayo inaweza kucreate mambo ambayo mimi tumeyafanya na Manara TV. Hakuna, haipo. Nimetengeneza content, nimeonyesha Manara TV, haipo bias. Leo hapa salamu salamu, amedili na bosi, kitu ambacho ni upumbavu. Hii kitu imenikera sana na inaniumiza kwa sababu kwanza kuna wakati sana Amina nitamwambia Amina pumzika, lakini nampumzishaje mtu ambaye ndani ya siku 100 akafanya haya? Hakuna online TV yoyote ambayo inaweza kucreate mambo ambayo mimi tumeyafanya na Manara TV. Hakuna, haipo. Nimetengeneza content, nimeonyesha Manara TV, haipo bias. Leo hapa salamu salamu.
Kama kuangalia huyu hapa Mange Kimambi akaja kusema kwamba sura ya binti Ruby inaongea kila kitu, inaonyesha kabisa hayuko sawa. Yani sura yake, sura ya mwanadada Ruby inaongea kila kitu, inaonyesha kabisa hayuko sawa. Wasema kama nuru haipo jamani, kipindi cha nyuma alikuwa nayo kabisa, binti wa watu, asivyo inaonekana hana furaha kabisa. Huenda ulichokisema hana furaha na ndoa hii ni cha ukweli kabisa. Wasema hata mavazi kama akakurupushwa tu hivi, yani analazimisha kufanya kitu ambacho huenda hakiko moyoni mwake. Wasema kwamba nimecheka mpaka nimesahau madeni. Wasema kwamba asilimia kubwa ya wanawake wa Kiafrika walio kwenye ndoa hawana furaha kabisa, sijui ni kwa nini. Wengi ambao kwenye ndoa wanatamani kutoka, lakini ambao hawako kwenye ndoa wanatamani kuingia kwenye ndoa. Lakini ukweli ni kwamba ndoa za Kiafrika ni ngumu sana. Wasema exactly kabisa, sema asilimia kubwa ya wanandoa hawana furaha. Hiyo ni kwa wote, tena wanaume ndio zaidi. Ni vile hawasemi tu, wanaishia kujiua na kufa kwa misongo ya mawazo. Jamani, maisha ya ndoa ni magumu kweli kweli. Wasema kabisa inaumiza mno, tunaumia sana kiukweli. Siwezi kusema kwamba eti tulio kwenye ndoa tuna furaha. Kuna mambo mengi ambayo tunapitia kiukweli yanatufanya tusiwe na furaha. Mke wa Haji Manara inaonekana kabisa hayuko sawa. Kwani huko ndoani ni wapi? Na mimi niende nikayaone hayo ambayo mnayasimulia. Wasikwamba kabisa yani, wasikwamba kwa sababu wanaolewa kufurahisha wengine na sio kufurahisha roho zao. Na wengi wanafikiri kuolewa ni heshima. Ndiyo, ni heshima kama una maelewano mazuri na mpenzi wako, kuthaminiana zaidi, mwanaume kuwa mtulivu kwenye ndoa na kujua nafasi yake kama mume kwa mke wake, hapo maisha yanaweza kuwa ni mazuri, unless otherwise ni kuumizana tu. Ndoa zina changamoto nyingi sana. Kwa sababu wengi waliolewa ni mama wa nyumba, hawana kazi wala uthubutu wa kujitafutia, hivyo wametengenezewa mazingira tegemezi. Akiamka anaombaomba hela ya kula, kuanzia chai mpaka chakula cha usiku, makeup, hela ya soda lazima aombe. Kwa hiyo wanaogopa wa kuondoka watapata wapi? In short, wametengenezewa uzuzu kichwani wa kuomba omba na kunyanyasika. Ndio maana unakuta wanapigwa kama ng'ombe wa kulia. Wasema tunayopitia yanatuzidi umri wetu jamani, kwenye ndoa mambo ni mengi sana. Wasema kabisa huyu dada hata nuru usoni hana, yaani ukimwangalia unaona kabisa hana furaha hata kidogo. Kifupi ni kwamba Haji Manara itakuwa amemfanyia vitu vya ajabu mwanamke, that's why amekuwa mtu wa hivyo, hana furaha, anaigiza. Wasa kwamba unamtaka alukeluke kama chizi ndio mwelewe yupo sawa. Watu hamkosi la kusema, yani mtu amejitulia zake, anaheshimu mume wake, nyinyi anachotaka aanze kulukaluka mbele za watu aonekane hana akili vizuri, si ndio? Sasa bendera hufuata upepo. Haya, mkiambiwa ukweli mnakuwa wakali. Basi endeleeni kuchukia. Sasa mbona kama umepaniki sana kisa comment yangu madam. Relax, huku Instagram ukiwa serious utapata pressure bure. Si wengine tunakujaga tu ku buy time, tusiokuwa na serious. Sijui unanielewa? Sasa kwamba du alivyovaa sasa utasema mpishi wa uji wa chekechea. Yaani sasa hivi kwa kweli huyu dada hana furaha tofauti na mwanzoni ambavyo alikuwa anaonekana. Haji Manara anampiga matukio mengi sana mpaka yeye mwenyewe anakosa asimamie wapi. Maskini, pole sana Ruby, kwa sababu we mwenyewe uliambiwa Haji Manara si mwanaume sahihi kwako. Anyway, jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Uweke comment hapo chini sisi nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GEZA Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Mimi naitwa Kerry, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao.